Swali letu la leo linauliza, baada ya kula ukashiba ukapiga miayo unasoma dua gani?
Ah, waga mimi naombaga kwa Kiswahili maana najua mimi.
Kwa Kiswahili unasemaje?
Nashukuru Mungu kwa kushiba, amekula vizuri, na shukrani kwa kupata riziki. Sema ndio hivyo tu.
Bwana, unaitwa nani?
Mjumbe wa nyumba 10 hapa.
Mjumbe wa nyumba 10 ndio jina lako kabisa?
Eh, hapa eh.
Ah, wewe una balaa wewe. Ukimaliza kula unasoma dua gani?
Allahumma ahaya wabika ya mutu ami.
Eh?
Allahumma ahaya wabika ya mutu ami.
Kumekucha. Na ukiamka?
Anasemaga tu alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa alhamdulillah ya kumaliza kula au ya kuamka?
Hiyo mi dua yangu.
Au unapiga kote kote?
Ah, umesikia shehe wangu? Mimi unavyoniona dua yangu ya plaster plaster. Yaani bado sijafika kivile, ila naamini kwenye wiki moja nikimsikiza Sheikh Kishki hata msikiti nitakabidhiwa.
Bwana wewe umetisha. Ni dua gani unasoma baada ya kula?
Alhamdulillah alladhi at'amana wa sakana wa ja'alna minal muslimin.
Nataka nikupe zawadi. Ya kwa ficha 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 ficha.
Chaificha.
Zawadi hiyo ya kwanza, sawa?
Ndio.
Umeniambia umetoka kuogelea, si ndio?
Kuogelea, alhamdulillah.
Sasa zawadi ya pili bado nakupa. Zawadi hapa ziishi. Zawadi ya pili hii hapa. Haya ni mafuta ya nazi ya mdhamini wa kipindi chetu, yanaitwa Salis Virgin Coconut Oil. Ni mafuta mazuri. Sasa una lipi la kumwambia kijana wa Kiislamu?
Yangu au eti shike mic mwenyewe.
Si, ushike mwenyewe.
Au
Shika, shika bwana, shika. Sogea huko gari utagongwa afu na hela mfukoni.
Kweli na hela mfukoni afu nakufa na hela ipendezi. Bora ufe una hela.
Una lipi la kusema kuhusu Kishki TV, unaifuatilia?
Kishki mimi namfuatilia sana na namkubali sana.
Asante sana.
Kwanza anajituma.
Anajua.
Anahangaika. Kwanza mimi nambariki kwa kitu kimoja. Kuna siku moja alikuja msikiti wetu akatoa adhana bwana. Ile adhana mimi mwenyewe nilisema nani huyo? Nikasema ah, Kishki. Nikasema bwana adhana ilinyooka. Kwanza anajitolea. Alafu kuna sifa moja, yule bwana anachambua kitu sahihi kimoja badala ya kimoja.
Yani apepesi.
na Yaani kuna mtu mwingine anaweza akatoa mawaidha ukaanza kuyatafuta yale mawaidha akazungumza nini, ila Kishki anajua formula ya wanadamu wanavyoishi na mpaka mwisho wake anafahamu kidogo, kwa sababu mtu anaanzia formula kwamba mwanadamu uko katika athara kiasi gani na anaizungumza ile hasara ya mwanadamu.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.